Amani iwe nawe mtazamaji na mfuatiliaji wa simulizi za Biblia. Leo katika simulizi za Biblia tunaendelea na simulizi ya jinsi wanadamu walivyotawanyika duniani. Tunaona kiburi cha mwanadamu kupitia ujenzi wa mnara wa Babeli, jinsi Mungu alivyoingilia kati. Kisha tunashuhudia mwanzo wa historia ya Ibrahimu, mzee wa imani, na wito wake kutoka kwa Mungu. Katika siku hizo, dunia yote ilikuwa ni lugha moja tu na maneno yalikuwa ni yale yale. Watu walisafiri mashariki na wakafika kwenye tambarare ya Shinari. Hapo walikubaliana kwa kauli moja, njooni tujenge mji na mnara ambao kilele chake kitafika mbinguni, ili tujifanyie jina na tusitawanyike duniani kote. Watu walisafiri kutoka mashariki kwenda kwenye tambarare ya Shinari kwa sababu walikuwa wakitafuta mahali pazuri pa kuishi kwa pamoja kama jamii. Biblia haielezi kwa undani sababu kamili ya safari yao, lakini kuna uwezekano walitaka kuishi kwa umoja, mahali ambapo wangeweza kushirikiana kwa urahisi. Mji wa Shinari uliotajwa katika Biblia, kitabu cha Mwanzo mlango wa 11 mstari wa 2, unahusishwa na eneo la Mesopotamia hiyo ya kale ambalo linapatikana katika ukanda wa kati na kusini mwa Iraki ya sasa. Shinari mara nyingi huaminiwa kuwa tambarare ya Babeli, eneo lenye rutuba lililoko kati ya mito Tigris na Eufrati. Hii ilikuwa sehemu muhimu katika historia ya mwanadamu, kwani ndiyo mahali ambapo ustaarabu wa kale kama vile wa Babeli na Wasumeri ulianzia hapo. Eneo hilo lilikuwa lenye rutuba, hivyo liliwavutia watu wote waliotafuta maisha ya kilimo na makazi ya kudumu. Kwa hiyo walipofika Shinari, walipata mahali panapofaa kuanzisha mji na wakaamua kujenga mnara wa Babeli. Lengo lao lilikuwa ni kuepuka kutawanyika duniani kote. Pia walitaka kujenga mnara wa Babeli na si mlima, kwa sababu walikuwa na nia ya kuonyesha umoja na uwezo wao. Watu walizungumza lugha moja na waliona kuwa wakiungana wangeweza kufanya mambo makubwa kwa pamoja. Lakini kutafuta umaarufu, walitaka kujenga mnara huo ili tujifanyie jina, yaani walitaka kujulikana na kuheshimiwa kwa kazi yao kubwa. Kitabu cha Mwanzo mlango wa 11 mstari wa 3 mpaka wa 4 unabainisha hilo. Kama wangekaa pamoja, si tu kwamba jiji kubwa lingeweza kujengwa hapa, bali hata ufalme ungeweza kutokea. Ufalme ambao ungekuwa chini ya udhibiti wa watu waovu, ungeweza kutishia kusudi la Mungu kwa wanadamu. Hata hivyo, Mungu aliona kiburi chao na kujigamba kwao. Ilibidi jambo lifanyike, na Mungu alichagua njia isiyo ya kawaida kuvuruga mpango huo. Aliwachanganya wajenzi kwa kubadilisha lugha yao. Wengine wakaanza kuzungumza lugha moja, wengine lugha tofauti, na wakashindwa kuelewana. Athari zilikuwa za kushangaza. Hebu fikiri, ingekuwaje ikiwa kila mtoto darasani au sehemu ya kazi na biashara yako, watu wangeanza kuzungumza lugha tofauti asubuhi moja? Kila kitu kingekuwa ni vurugu tupu. Hivyo ndivyo ilivyotokea katika mnara wa Babeli.
Msimamizi aliagiza matofali zaidi na mtu akaleta mzigo wa matofali. Mfanyakazi alipoambiwa alete ngazi, alileta nyundo. Mtu alipomwomba mwenzake nyundo, alileta jembe. Au pengine aliondoka tu kwa sababu hakuelewa alichoambiwa. Mara sauti za hasira zikaanza kupanda, na muda si mrefu kila mtu alikuwa akipiga kelele na kuanza kupigana. Machafuko yalitawala kila mahali. Hakuna aliyeelewa kilichotokea na hakuna aliyefahamu la kufanya. Mmoja baada ya mwingine, watu wakakata tamaa na kuacha kazi. Kazi ya mnara ikasimama. Njiani kurudi nyumbani, huenda baadhi yao walienda kununua vitu dukani, lakini hawakuweza kununua chochote kwa sababu wauzaji hawakuweza kuelewa walichotaka. Punde si punde, eneo lote likawa kama vurugu. Hatimaye mtu mmoja alimwambia mke wake, "Hii ni mbaya sana, tuondoke na twende sehemu nyingine, siwezi kuvumilia hili tena." Hivyo alikusanya mali zake na familia yake na wachache walioweza kumwelewa, kisha wakaondoka zao. Muda si mrefu mtu mwingine alifanya hivyo, kisha mwingine na mwingine tena. Vikundi vidogo vilianza kusambaa katika pande zote hadi hatimaye hakuna aliyebaki kuujenga mnara. Baada ya kuagana kulipaswa kuwa huzuni sana. Wavulana na wasichana waliokuwa wakicheza pamoja walijaribu kuagana, lakini hawakuweza. Labda walijaribu kutabasamu, lakini waliweza tu kutikisa vichwa vyao na kushikana mikono. Maneno waliokuwa wakijaribu kusema yalionekana kuwa ni ya ajabu. Hata zaidi, hawakuweza kupanga kukutana tena. Ilikuwa ngumu, lakini Mungu alikuwa akiwafikiria kwa ajili ya mema yao. Walihitaji kujifunza somo kwamba haifai kamwe kumsahau yeye na kutoamini ahadi zake. Takribani miaka 100 baada ya gharika, Mungu aliwatawanya watu wote waliokuwa wakijenga mnara wa Babeli. Tunajua hili kwa sababu mtoto aliyezaliwa wakati huo aliitwa Pelegi, jina lenye maana ya mgawanyiko, kwa kuwa katika wakati wake dunia iligawanyika. Ni rahisi kuhesabu nyuma hadi kwa Arfaksadi, mvulana aliyezaliwa kwa Shemu, miaka 2 baada ya gharika. Watu walipoanza kuondoka Babeli, baadhi yao hawakuenda mbali sana. Kundi moja likiongozwa na Nimrodi, mjukuu mkubwa wa Nuhu, lilisafiri kaskazini takribani maili 250, yaani kilomita 400, na kujenga mji wa Ninevehi. Kundi lingine lilielekea kusini na kujenga mji uliitwa Uru. Wengine walielekea magharibi hadi Ulaya na wengine walikwenda mashariki hadi India, China, Siberia na labda kuvuka mlango wa Beringi hadi Amerika ya Kaskazini. Muda si mrefu vijiji, miji na majiji vilianza kujitokeza kila mahali. Viwanda vilianzishwa kwa sababu watu walihitaji zana za ujenzi, kilimo na upishi. Kutoka kwa ukoo wa Shemu, vizazi vilizidi kuongezeka. Baadaye Tera akazaliwa, naye alikuwa baba wa wana watatu: Abrahamu, Nahori na Harani. Harani alimzaa Lutu, lakini baadaye akafa katika nchi ya wazaliwa wake, Uru wa Wakaldayo. Tera alimchukua Abrahamu Sara na Lutu mwana wa Harani wakasafiri kutoka Uru kwenda Kanaani. Lakini walipofika Harani walikaa huko. Baadaye Tera alikufa akiwa na miaka 205. Siku moja Mungu alimuita Abramu na kumwambia, toka katika nchi yako, jamaa zako na nyumba ya baba yako, uende katika nchi nitakayokuonyesha. Nitakufanya kuwa taifa kubwa, nitakubariki na kulikuza jina lako, nawe utakuwa baraka kwa mataifa yote. Abramu alitii sauti ya Mungu. Alichukua mke wake Sara, mpwa wake Lutu na mali zake zote walizokuwa nazo, wakaondoka Harani kwenda Kanaani. Walipofika Kanaani, Mungu alimtokea tena Abramu na kusema, nchi hii nitawapa wazao wako. Baadaye njaa kali ilitokea katika nchi ya Kanaani. Abramu akaenda Misri ili kutafuta chakula. Kabla ya kuingia Misri, Abramu alimwambia Sara, najua wewe u mwanamke mrembo. Wamisri watakuona na kusema, huyu ni mke wake, kisha watanimaliza. Tafadhali sema wewe ni dada yangu, ili nitendewe mema kwa sababu yako. Sara alipotambuliwa kama dada ya Abramu, Farao alimpokea vizuri na kumpa Abramu zawadi nyingi za mali. Lakini Mungu alituma mapigo makubwa kwa nyumba ya Farao kwa sababu ya Sara. Farao alipogundua ukweli, alimrudisha Sara kwa Abramu na kuwaamuru waondoke Misri mara moja. Tunajifunza kuhusu kiburi cha mwanadamu na jinsi Mungu anavyochukua hatua ili kuhakikisha mpango wake unadumu. Mnara wa Babeli ulivunjwa kwa sababu ulijaa kiburi. Lakini wito wa Abramu unaonyesha unyenyekevu na utii, ule unaoleta baraka. Mungu alimuita Abramu kuwa baba wa mataifa, na kupitia kwake baraka za milele zimeenea ulimwengu mzima. Asante kwa kuwa nasi leo kwenye Simulizi za Biblia. Wiki ijayo tutazungumzia ahadi za Mungu kwa Abramu na agano lake na kizazi chake. Simulizi hii imesomwa kwako na Samson Johnson. Kwa maoni na ushauri unaweza kutuma kupitia namba 0763 18 95 67. Mungu awabariki.
EAGT.